Ombeni sana tena sana kwamba fedha mnazoziomba kazielekezeni katika miradi iliyokusudiwa, na ni kosa kubwa kuzichukua fedha hizi kwenda kuziingiza kwenye miradi ambayo haijapangwa kwenye mpango biashara ulioombewa. Lakini pia endapo kama kutatokea changamoto yoyote badala ya kupatiwa mkopo huu, ninachowaomba kurudi kule ambako mlikwenda kuiomba mikopo hii. Msikae katika jamii mtu akasema kwamba nimeshindwa na marejesho na fedha ya serikali hairejeshwi. Fedha ya serikali jamani, imewekwa kwa ajili ya maendeleo. Utakapokwenda kuizuia huko ni kwamba umezuia maendeleo ya nchi yetu, na zile juhudi ambazo anazipanga Mheshimiwa Rais zitakuwa hazionekani na hazifikiwi kule ambako zinahitajika.
Vikundi vingi baada ya kupata haya mafunzo wanakuwa wanaacha hapa hapa haya mafunzo. Hayo sio malengo. Haya mafunzo yasiishie tu kwenye karatasi au kwenye daftari. Haya mafunzo yanatakiwa tuyafanyie kazi. Mfano hai tayari nipo navyo katika vikundi 189 ambao tayari wameshapata mkopo. Vikundi vichache ndivyo ambavyo vilikuwa vina madaftari ya kumbukumbu. Ukienda Sheikh Suleiman na shahidi kwa hilo, watakuonyesha madaftari ya kumbukumbu. Vile vikundi hadi leo havisumbui na vingine vishamaliza mkopo.
Tuwe na kikundi ambacho kimesajiliwa katika mamlaka husika, aidha mamlaka ya vyama vya ushirika ama BPRA. Sifa ya kwanza. Na sifa ya pili, kikundi kiwe na mradi, mradi huo huo wameufanyia kazi kwa muda usiopungua miezi 6.
Kukuza biashara, angalia kitu kilichokosekana sokoni, wewe ndo unafanyaje? Ndo unakifanya. Angalia mahitaji ya watu, wewe ndo unawatimizia mahitaji yao. Usifanye biashara kwa kuangalia fulani anafanya kitu fulani.
Ana ubunifu wa mawazo mapya kivipi? Sio fulani anatengeneza pengine makabaisa ya viazi na wewe ukataka ubunifu ule ule alionao yeye.